Karibu MPJ A-Level AI Robot ni mfumo maalum kwa ajili ya kuchakata matokeo ya A-Level analysis report, kutuma SMS na mambo mengi kama hayo. So ukifika kwa dashboard yako utaweza kuingiza credentials zako ili uweze kuendelea ndani ya mfumo. Kwa mfano credentials zangu ziwe hizo, utaweza kuingia kwenye system na boom, mfumo utafunguka. Kuna vitu vichache kwenye dashboard yako ambayo ni very live. Cha kwanza nianze na upande wa kulia. Sehemu hii utaselect mwaka unaofanyia kazi, utachagua mwezi kama unataka print report zako ama matokeo, na utachagua kidato hapa. Kwa mfano kusema form 6 utaweza kuona hapa changes zinafanyika, unaweza kuona unaambiwa no data kwa sababu sijasajili chochote. And if nikichagua form 5 basi utaweza kuona pia mabadiliko mabadilika. Kwa hiyo eneo hili lina taarifa chache na za msingi kwa ajili ya mfumo kwa wakati huu, umeselect kidato gani na mtihani gani. Kwa mfano kama nije hapa tena nichague mtihani labda midterm 1, kama sijaingiza matokeo pia unaweza kuona hapa hakuna taarifa ambazo zinasema kuhusu mtihani huo, lakini kama kuna matokeo basi naweza nikaona na division huku zitaonekana sehemu hiyo. Lakini sehemu ya muhimu zaidi hapa ni sehemu ya kuexport SMSs, ambapo kimsingi sasa ninakuja kuselect kwa kutumia hii folder hapa icon, ninachagua SMSs, file langu likae wapi, labda kwa desktop, and then kigonga okay, utaona location yangu imekuja hapa na still inaonekana pia hapa kwa dashboard yangu. And then from there unaweza ukadeactivate mfumo ama ukaactivate mfumo. Ni rahisi tu kusema udeactivate mfumo and the system will be doing dialogue na wewe kwa sauti. Ukideactivate,
System is in offline mode, therefore, recalculation will not be done until you activate to automatic mode. I will not recalculate any value change, please remember to activate me.
The same as kama ni activate, manake mfumo utakuwa na uwezo wa kubadilika na kuweza kucalculate kila value unaoichange. Kila ukiingiza matokeo mfumo una recalculate kama utaruhusu activation kwenye mfumo.
System is in automatic mode, therefore, let me take over. I will recalculate any value change, please be patient.
Good enough, mfumo unakupa instruction kwa sauti. And then from there kuna button nne za muhimu chini ya hii big window yangu inaonipa live feeds, na hapa niko na section ya kusave kazi zangu,
System saved successfully.
Lakini nina icon ya kusajili watumiaji wa mfumo. Unaweza uka add new user ama uka modify the data or information of the existing user hapo. And then ipo sehemu hii ya ku log out na una uwezo wa ku log in again. And then iko button hii kwa ajili ya data entry. Eneo hili hapa nitalieleza baadaye kidogo. Kuna section mbili za kufanya data entry, lakini baada ya hapo unaweza ukaona hapa kuna sehemu, kuna best 10 na utawaona hapa, lakini pia ukigonga button arrow ya chini hapa inakuletea last 10, watatokea hapa pia automatic kama umeshasajili na umeweka matokeo kwenye mfumo wako. Yes, and then tuende kwenye survey, tuingie kwenye window ya system hii.
Welcome to jump window, thank you.
Sasa kuna hile eneo button moja ya hapa chini anze nayo ni kubwa sana. Baada ya kusajili wanafunzi, kuingiza taarifa za muhimu kama zipo, lakini pia kufanya data entry, unaweza ukatuma matokeo sasa kwa njia ya SMS kwenda kwa wazazi. Kwa namna gani? Utaklik hii button kubwa hapa na itapeleka hiyo file iliyobeba taarifa za matokeo katika location hii kwenye desktop yangu.
It may take few seconds, do not interact the process. SMS data exported successfully.
Simple. So unaweza ukaona SMS data ziko exported hizi hapa, na hata tukisema tufungue hizi bwana, utaona taarifa zote za SMS ziko hapa ndani. Yes, turudi kwenye system yetu.
System saved successfully.
Anyways, so baada
Welcome to jump window, thank you.
Baada ya kuexport SMS zako unaweza sasa ukaja ukasajili, either umeshasajili wanafunzi, ilikuwa nakuonyesha tu button hii kwamba inafanya kazi kwenye location gani, peleke file la SMS, tutalifungua pale mwisho tutaona. Na pia unaweza ukasearch kwenye YouTube channel yangu MPJ Mifumo Mashuleni, Unaweza ukaona namna ya kutuma message ambazo tumeziexport. Kuna video inajieleza vizuri kabisa. And then unakuja kusajili wanafunzi wako hapa form 5, kusajili namba, jina, sex pamoja na kombi yake, same as kwa form 6. Lakini pia unaweza kwenda kwa information editing.
Be very careful here, any mistake may lead into wrong calculations, just change class teacher's name.
Yeah, inakwambia uwe makini kwa sababu unaweza uka mess up hapa na ukafanya mistake kubwa, calculations zikawa very wrong. Lakini most of areas which are very sensitive nimezuia. Utakachokifanya utasajili mkondo, I mean yes, combination na mwalimu ambaye anasimamia huo mkondo, na utasajili kwa form 5 na kwa form 6, lakini pia unaweza ukasajili mkuu wa shule jina lake hapa na mtaaluma jina lake hapa. The most important ni mkuu wa shule, na ukaweka hizi comment vizuri kabisa. And then kitu kikubwa sasa hapa ni kuja kusajili masomo. Notification, usisajili wala kubadilisha chochote sehemu hii yenye maandishi mekundu nimekuandikia hapo, usibadili haya masomo mawili. Kwa hiyo utaruhusiwa kwa sababu haya hayaingii kwenye division calculations, ni hapo tu kama masubsidiary. Kwa hiyo hayataruhusiwa ubadilishe, kwa sababu utasajili somo hapa halafu litakuwa linagoma kukuletea resistance. Kwa hiyo unasajili kuanzia namba 3 kwenda mpaka namba 17. Haya ni yale ya msingi na ni basic subjects ambazo lazima kila mtu asome. Yeah. So baada ya kufanya hivyo, ukishasajili masomo yako, labda umebadilisha, unataka kuingiza Bible knowledge, unataka kuingiza labda bookkeeping, unataka kuingiza somo gani, labda fasihi ya Kiswahili, unataka kuingize hapo. Basi ukishamaliza kuyasajili hayo masomo maeneo haya, ukishamaliza kusajili, kazi yako ni ndogo tu. Utakuja kwenye hii button hapa, register your subject, na ni robot atafanya kazi yake, you don't have hesitation kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo uta click na directly robot anajua apeleke wapi huo usajili, anapeleka kwenye kila eneo ambalo linahitaji kusajiliwa hayo masomo, na wewe kazi yako ni kusubiri amalize. Mfumo ukishamaliza kusajili kila kitu, utakuletea message kwamba registration of the subject is very successful, na ndio unamalizia design kama hiyo, na simple tu, sekunde chache inakuwa imeshamaliza kazi, na kama hiyo nakwambia subjects registered successful. Kwa mpaka hapo utakuwa tayari umeshasajili masomo na the system is on fire, ready to be used. From there now tukienda kwa navigation
Welcome to jump window, thank you.
kwenye jump window yetu kuna hii sehemu ya data entry. Sehemu ya data entry tunaweza tukaingia tukaona hapa.
Do not go so speed, at least enter 2 entry per second.
Yeah, hili ni eneo muhimu sana kwa ajili ya data entry. Na kama umeingilia kwa njia hiyo, usimess up kuanza kuclick go kabla huja suspend back button. Hii back button itakurudisha kule ambako utakuwa unafanyia data entry. Ni ya muhimu sana kususpend, na ukitaka kui unsuspend una unload hapa, lakini you suspend from here. Na sasa kikubwa utakuja uchague hapa aina ya mtihani. Kwa mfano unataka sasa labda uandike kwa kuandika ili uweze kufanya filtration. Kama unatumia Office ambayo ni current edition 2024, hii inakuruhusu. Kwa mfano form 6, ukisema form 6 tayari mistari yote ya form 6 itakuja hapa. Kwa nataka labda niingize annual. Click annual na click go hapa. Tayari nimeshaenda sehemu ya annual. Usajili wangu wote nitaukuta stream ambayo ndio kombi nitaikuta hapa, na tayari nitaanza kuingiza taarifa za somo moja baada ya jingine. Lakini unaweza ukaona ni shida kutumia hivi, unatumia una call data form ambayo itatokea na itakuruhusu kuweza kuingiza kwa uzuri kabisa. Kwa wale ambao wanapenda kutumia form moja kwa moja, itakuruhusu uweze kuingiza mtoto wa kwanza mpaka wa 1000. And then unaweza ukatumia hii kurudi hapa na utai unload na uta go back to the dashboard. Then let's go to the navigation.
Welcome to jump window, thank you.
Baada ya kuingiza taarifa zako, sasa pia ninashauri uweze kutumia button hii hapa ambayo nimesema inafanya data entry pia.
Relax, start by selecting type of examination on top left corner, to start data entry click go.
Anyway, unaona hii form hapa kutumia ile button inatokea automatic, so huku kwingine utaendelea kama kawaida kama tulivyosema, nina unload na load kwa dashboard and then na go kwenye Navigation window.
Welcome to jump window, thank you.
Baada ya hapo sasa nina uwezo wa kwenda kuona matokeo yangu.
Welcome. To print results, please hit the button written print. To see and print top 10 and last 10, please use the button given above.
Yeah, so kikubwa kabisa unaambiwa utumie button ulizopewa kuprint chochote. Kwa kama nataka kuprint matokeo na unaona hapa jina ni moja, ili aje majina ya watoto wako wote hata kama ni 1000 yaonekane hapa, lazima uprint kwanza. Ukigonga print hapa itakuomba uweke wapi location utakapotaka hiyo PDF iende, and then utaandika hiyo PDF labda iitwe mkeka, utaandika hapo na on the way itakuwa printed published tayari, na ukisema uende kwenye desktop yangu utaiona, lakini nikitaka niende kwenye best 10 subject wise ni hapa,
Welcome, over here you can select any subject to see best 10 and last 10, please select a subject on top left corner of the first table.
na unaweza ukaprint kwa kutumia button yetu ya print, na vile vile na vipengele vingine vilivyobaki katika eneo lile.
Welcome to jump window, thank you.
Na hapa sasa nina uwezo wa kuona examination summary, na nitakuwa na uwezo wa kuona division performance graph yangu na haya maeneo ambayo ni subject grade performance. Sehemu hii criteria ni GPA ya kwa ranki. Kwa hiyo utaona A ziko ngapi kwa kila seksi, kwa kila somo, kwa masomo yote, na eneo hilo ni muhimu kweli kweli. Yes, baada ya hapo sasa tunaweza tukaenda tukaona each student CA.
Welcome to student CA page, choose the name of desired student at the top left corner and choose examination at the top right corner. Now you can see CA progress of any examinations. Thank you.
Naam, so hapa utakutana na aina ya darasa ulilolichagua, labda ni form 5, wanafunzi wako wote watatokea hapa. Kwa mfano kutaka huyu wa kwanza matokeo yake ya mtihani huu yatatokea. Kwa hiyo ukibadilisha aina ya mtihani pia utaona matokeo ya huyu mwanafunzi kwa mtihani huu, kwa mitihani yote kwa mwaka mzima, CA yake itakuwa ikionekana hapa. Kwa hiyo ni rahisi kuweza kumfanyia follow up. Lakini unaweza ukapromote wanafunzi na itakuomba, je, unataka kupromote na kureset taarifa za matokeo? Ukisema yes, wanafunzi watakuwa promoted kwenda darasa lingine, na wale wa darasa la juu la form 6 watafutwa kwa sababu watakuwa tayari kimsingi wameshamaliza shule wakati unawapromote. And then from there now I go to,
Welcome to jump window, thank you.
sasa nataka niende sehemu ya ISAL, CAL pamoja na Marks Converter. ISAL yetu iko hapa pia, ukiprint itafunguka yote na itajifilter vizuri. The same ways to CAL, ukiprint kwa kutumia button yetu hii pia itafunguka watoto wote na itakaa vizuri. Lakini pia marks and name converter, sehemu hii unaweza ukaconvert marks, especially sehemu hii ya practical. Baada ya kupata paper 1 na paper 2 ukapata wastani ukapaste hapa. Sasa practical unaipaste hapa, automatic output itakayopatikana hapa utaicopy na kwenda nayo kwenye nini, kwenda nayo kwenye data entry kule kwa ajili ya kuingizwa kwenye sehemu ya mtihani husika. So sehemu hii itakuwa inafanya manuva kuconvert, lakini pia kuna name converter eneo hili unaweza ukaandika majina matatu yakaunganishwa, ukaandika jina moja likatenganishwa. Kwa mfano Mesha, let's say this is my name, labda hivyo. Ukiclick enter, automatic kama majina tayari yameshatenganishwa, na una copy kama unahitaji kufanya hicho kitu. And then from there I go back. Na baada ya hapo sasa
Welcome to jump window, thank you.
naenda kwenye ripoti sasa, na click all select report,
It may take few seconds, do not interact the process.
and then nina kwenda ninachagua labda ninataka form 5 term 1, kuna term 2, form 6 term 1 na term 2. Kwa nataka form 5 term 1. Wewe unatulia, yenyewe inajua ikusanye mtihani wa kwanza baada ya midterm, inachukua midterm 2 kama ni term 2 na itachukua annual, lakini itachukua test 1 ya kwanza kabisa na itachukua midterm 1 na terminal kama ni term 1. Kwa mitihani mitatu unaweza kuona imeshafika eneo hili, na unaweza ukaseti hapa weight ya hiyo mitihani vizuri kabisa, na ukabadilisha baadhi ya taarifa za shule hapa, lakini pia ukaweza kuchagua location yako, niweke wapi ripoti zangu, labda kwenye desktop hapa, lakini kwenye desktop sehemu iliyoandikwa output, kwa tayari location yangu itakaa hapa vizuri. Na baada ya hapo Unakuja idadi ya wanafunzi wako wote wataonekana hapa. Kwa wakati una print itakuwa inakwambia ya kwanza kati ya ngapi, ya pili kati ya ngapi, na unaweza ukabadilisha haya maeneo haya huku chini ambayo yako grade. Haya, tarehe ya kufungua, kufunga na nini, unaweza kubadilisha huku, mwalimu wa kombi hiyo, mwalimu wa huu mkondo atatokea hapa automatic, mkuu wa shule atatokea hapa, na customization za namna ulivyo perform itatokea pale pia. Lakini pia unaweza ukazi download ripoti zote. Remember this is offline, not online. Kwa hiyo ukidownload itakupeleka pale sehemu ambapo unatakiwa kufanyaje kuingiza matokeo yako, na inakwambia all report already downloaded. Na baada ya hapo kwenye output yako ukifungua matokeo yako, ripoti ya huyo mtoto hii hapa. Of course unaweza ukaiprint na ukaunganisha ripoti zote ukaziprint zikawa zimekaa vyema vyema kabisa. Thank you for following MPJ Mifumo. Tunakaribisha muweze kupata mifumo mingi ya joint, mifumo ya biashara na mifumo mingi mingine. Welcome, welcome, welcome.